Assalamu alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo tunaandaa mahindi ya nazi. Mgeni katika chaneli yangu usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na wapendwa wako. Mahitaji tahitaji mahindi machanga manne, nimetumia manne kulingana na saizi ya familia yako. Dania msongo mmoja nimekatakata nimeweka kando. Vile vile tutahitaji chumvi kijiko cha chai, curry powder kijiko kimoja kikubwa cha chakula 1 tablespoon, na hii ni manjano tumeric nusu kijiko cha chai, na ili tui letu zito glasi moja, na tui jepesi kikombe kimoja. Nimetumia nazi moja kubwa kavu Na haya ni maji yetu lita 1. Haya ndio mahitaji ya kuandaa mahindi ya nazi. Tutaanza kata mahindi yetu slices, vipande vidogo vidogo, ili lile tui liingie mpaka ndani ya viguguta vya mahindi. Kwa hivyo tutakata, yani kama ni pisi moja hicho tutakata mara tatu, yani kama ni hindi moja tutakata vipande 6. Tutafanya hivyo hadi tumalize mahindi yetu yote, kukata vipande vidogo vidogo kama design hiyo unavyoona hapo katika video. Sasa tushamaliza kukata mahindi yetu vipande vidogo vidogo mnavyoona hivyo, size kama hiyo. Tutaanza kupanga kwenye sufuria yetu. Tafuta sufuria kiasi ya size. Tutapanga vizuri vipande vyetu hapo ndani ya sufuria, vipangike vizuri kwa sababu tutaka tui liingie kila kipande kipate tui vizuri. Baada ya hapo tutachukua yale maji lita 1, tutamimina hapo ndani yote sasa kwa ajili tutaka kuchemsha mahindi yetu mwanzo kabla ya kuweka tui. Tutatia ile chumvi yetu kijiko cha chai tutamimina hapo ndani pia. Baada ya mahindi yetu tushachemsha kwa dakika 7 yamekauka maji, chukua lile tui jepesi kikombe kimoja tutamimina hapo ndani ya mahindi yetu. Kisha tutachukua na ile curry powder kijiko kimoja chakula 1 tablespoon tutamimina hapo ndani. Tutachukua na ile manjano tumeric nusu kijiko cha chai pia tutamimina hapo ndani ya mahindi yetu. Mwisho kabisa tutamalizia na ile dania tutaweka hapo ndani ya sufuria ya mahindi yetu. Tutawasha gasi letu, tutaacha lichemke mpaka likauke. Tui jepesi lishakauka, tutachukua lile tui zito letu glasi moja tutamimina ndani ya mahindi yetu. Tui lenyewe liko rigi rigi shata shata, hili ndio bala, hili ndio utamu wote liko hapa sasa. Kwa hivyo tutaata mahindi yetu yachemke kwa muda wa dakika 5. Tutaipua ikiwa bado kidogo yana tui tui kidogo. Dakika 5 zimepita, tui letu zito lishaiva kwenye mahindi yetu. Tutazima gasi letu, tuache kidogo yapoe, tuandae mahindi yetu, sababu tukiata makavu sana itakuwa haina raha. Tuandaa mahindi yetu kwenye sahani, ukipenda kwenye bakuli unavyopenda. Sasa tutapika hindi moja baada ya jingine, mdogo mdogo, hatuna haraka. Tukipanga kwenye sahani yetu ya kuandalia. Tutafanya hivyo hadi tumalize mahindi yetu kwenye sufuria, ingawaje mengine yatabakia. Sasa lile rojo ndani limebakia kwenye sufuria, rojo rojo la tui pamoja na dania tutaweka juu yake pia, ni ionyeshe mvuto ile mahindi yetu. Pia wakati wa kula mahindi itakuwa vile ukitafuna mahindi huku wafyonza lile tui zito lile walifyonza yani kwa ule utamu, yani kile kiguta pia ukikimunya hivyo asikia lile tui lote liko ndani ya kiguta sababu limechemkia na tui. Kwa hivyo hiyo ndio raha ya mahindi kama haya na utamu wake ni kama huo. Nakuomba na wewe ujaribu mapishi haya uone utamu wake na usikie utamu wake. Asanteni sana kuangalia video yangu. Mahindi yetu ya nazi ndio haya tushaandaa mezani, mwenyewe waweza kula wakati wowote upendavyo. Ni alasiri saa 8 asubuhi. Kama umependa hii video yangu, tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare na wapendwa wako. Shukran, maasalam.